Tuachane bana na Diamond na Zari na Zuchu. Lakini pia kuna penzi jipya lina trendi sasa hivi la ndugu yetu WHOZU na WEMA SEPETU. Na inavyosemekana kwamba mpaka Bwana Juma Lokole anatumiwa na ile kapo mpya kwa ajili ya kumchafua nani? Tunda.
Kumchafua.
Ndo, kwa mujibu wa posti ya Tunda ambayo pia aliposti juzi.
Sasa Tunda posti yake niliiona. Posti yake niliiona na alichokiandika nilikiona. Siamini kama Juma anatumiwa. Juma yeye ni mihemko yake tu, ameona jambo la moto lina taradadi, anapita nalo kama vile ambavyo anavyopita nalo. Kwa sababu kumbuka hata Nifa pia alishasemaga kwamba Juma huenda akawa anatumiwa kwa ajili ya nani, lakini sio kutumiwa, pale ni Mbeya yupo kazini. Umeona? Tunda ni mdogo wangu pia, umeona? Lakini sidhani anatakiwa afike pa Mbeya akishikilia jambo basi anatumiwa, hapana. Wema akipenda Wema kapenda. Yaani tunajua kabisa akipenda Wema waga anawekaga mabango kila sehemu kwamba huyu ndo bwana wangu, huyu ndo bwana wangu, hata kama akimwacha kesho.
Hivi wanaendana wale WHOZU na Wema? Watu wanasema oh, hawaendani na nini? Yaani unajua comment zimekuwa ni nyingi kwamba labda huenda WHOZU amemlipa Wema kwa ajili ya kuendelea kutrend.
Hapana. Kuendana hawaendani.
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 Kweli?
Watanisamee. Hawaendani. Hawaendani kabisa. Hawaendani, sio ki hivi wala yani tena bora hata Diamond na Zuchu. Yaani hawa ndo hawaendani. I'm sorry. Nawapenda wote, tena WHOZU mshikaji wangu, Wema ndo nanili shemeji yangu, na yani nawapenda lakini hawaendani. Ila huenda tukajifunza kuwazoea. Wakifosifosi kama hivyo, chibaba chimama chibaba chimama, ni tunaweza tukajikuta tunawazoea tunawapenda. Maana Wema naye kuna staili yake waga anafanyaga mpaka mnakubali lile penzi na linakuwa ndo yani linakuwa zuri kwenye macho yenu. Kwa hiyo huenda tukawazoea.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba WHOZU atakuwa amemlipa Wema waendelee kutrend, si ndio?
Kwa mara ya kwanza nilivyoona nilihisi hivyo, kwa sababu WHOZU of course tunajua kaka yake Frank Knows ni mtu mfanyabiashara ambaye yuko vizuri, ana chapati, tena ana chapati nzuri tu, wazifa upo.
Na anachapata.
Umeona? Na sasa hivi tunaona Frank Knows na yeye anadagidagi sana kwenye mitandao ma TikTok kule, anaenda kwa kasi sana.
TikTok.
Kwa hiyo huenda pia mambo kama haya akawa yeye hajamkalia kushoto. Huenda akawa amesupport jambo na akaona yes, sababu sasa hivi Wema na WHOZU wanakaa kwenye jumba moja kule Bahari Beach.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Tunda anaweza akawa anaumia kuona vile.
Swala la kodi ya nyumba Wema sasa hivi inakuwa sio stress zake tena.
Kwa hiyo analipa kaka.
Anamaliza WHOZU. Ulikuwa unasema Tunda nini?
Tunda anaumia kuona lile penzi la Wema na WHOZU.
Si lazima, kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama ukiwa kwenye mahusiano alafu mpenzi wako uliachana naye akapata kitu bora zaidi ya kwako wewe. Unajua siri ya mapenzi inakuwaga hivi, ukiachana na mtu hakikisha kwamba unapata mtu bora zaidi ya kwake yeye. Akipata kiwango cha chini au ukipata kiwango cha chini umeumia. Yaani kama ni mwanamke umeachana naye, basi kama mwanamke wako kopo wa kawaida kawaida unatafuta moja hivi lenye shepu, yaani ukikatiza nalo tu yule ex wako anakufa na pressure. Sasa ndo alichokifanya WHOZU, wewe kumtafuta Wema. Sasa Wema na Tunda jamani, si hivi na hivi. Wema yupo huku, Tunda yupo huku. Tuongee tu ule ukweli, kiumaarufu, following, impact, nini kila kitu. Kwa hiyo ndo maana Tunda anakuwa na hiyo stress. Kwa sababu ukimzungumzia Meja Kunta na WHOZU, okay, wanaweza pia wakawa kidogo wana level fulani, lakini sasa WHOZU kaula. Kaula na mziki wake utaenda. Kwa sababu waliokuwa hawamfahamu. Sasa Wema wale milioni 10 anawaendorse kwa WHOZU. Yeah.
Niliona interview moja ya Tunda anasema kwamba yeye na WHOZU ile ilikuwa ni project, ilitokea tu bahati mbaya wakazaa. Unaweza ukaamini kama Mbeya? Anasema ilikuwa ni project. Sasa tukajiuliza project ya miaka 4
Sio kuamini. Ilikuwa kweli ni project.
kweli?
Ilikuwa ni project. Si ndio maana hadi akafunguliwa na duka Tunda. Baada ya project kuisha na duka likafungwa, ilikuwa ni project. Kwa hiyo swala la kuzaa lilitokea ndani ya project.
Project.
Kwa hiyo akazaa mtoto wa project. Which is a very beautiful, beautiful child, na mtoto mzuri sana. Ilikuwa ni project.
Kwa hiyo mtoto tungemuita
Kwa hiyo hata hii ya Wema hii tutegemee pia, da hii ya WHOZU pia akisababisha vile nani kibendi. Awe anawekwa mabango nchi nzima. Ndio anakuwa ndo kidume sasa cha taifa.
mara pap WHOZU kamtia mimba Wema.
Itabidi amtafutie sikukuu yake maalumu. Maana ndo kilio cha ndani.
Mabango Tanzania nzima.
Tanzania nzima, nchi nzima, mpaka huko Simanjiro. Tunaweka mabango tu ya WHOZU Chibaba.
Hapo tunasubiri hilo tu. WHOZU ajitahidi tu kwa kweli.
Ete.
Akipambana hilo basi kaula. Kaula.
Afanye nini sasa labda?
Atakuwa
Kwa ushauri wako kama mwanaume mwenzako.
yani ndo atafute mitishamba za kutosha, afanye yani kila kitu, majudo ya kutosha mpaka ahakikisha kwamba kibendi kinaingia. Sasa unajua tena. Wewe WHOZU utakuwa mkubwa, Diamond akasome. Wewe kumzalisha Wema. Ndo kitu ambacho yeye mwenyewe Wema anatamani kupata mtoto. Na Watanzania wengi, mimi mwenyewe nikiwemo kama shabiki yake, natamani nimuone ana kibende na yeye anapata mtoto wake. Sasa hebu niambie unafikiri itakuwaje? Sasa kwa balaa. Alafu mtoto wetu ndo wa WHOZU. Mbona Jackie Wolper kaweza kupitia Rich? Mbona Anti kaweza kupitia Mose Iyobo? Alafu wote wanazaa na watu fulani ambao sio maajabu sana. Wao wamefanya maajabu. Alafu wanakuja kuzaa. Unajua da. Mtihani kweli kweli.
Sawa.
Tumalizie. Bwana Mwijaku. Mwijaku wewe kidume.
Yanga kajitoa mwanga eh?
Kajitoa sasa yeye, yani sijui mpaka kwa jinsi alivyojitoa Mwijaku mpaka anajiuliza kwamba au labda wanatuchezea kama mchezo Mwijaku na Harmonize, kwa sababu Harmonize anajulikana ni mtu wa polisi. Yaani ni mtu wa kwenda kuripoti polisi, mpaka anapostigi kabisa majina. Jamani fulani fulani fulani, kama alivyokuwa anafanya mstaafu. Fulani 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 na mnahitajika kituo fulani. Kwa hiyo Mwijaku kujitoa vile na kwenda mpaka ustawi anadai haki za Paula, kajitoa sana. Na siwezi kuisemea sana kwa sababu isije nikajikuta mwenyewe pia nampa akili bure Harmonize. Lakini du Mwijaku mwanaume.
Kwa jinsi ambavyo unavyoona, wewe unavyoona Mwijaku tulikuwa tunajua kabisa ni chawa wa Harmonize. Alijitoa kwa vitu vingi, unakumbuka vizuri sana hivi karibuni.
Sana.
Hivi kwa jinsi ambavyo ulivyoona ile clip na nini na sambaa kwenye mitandao ya kijamii, ukujiuliza mara mbili mbili, hii imekuwa
Mimi wala hata sijiulizi. Kinachotokea hapa ni kwamba kuna kitu au kuna vitu Mwijaku anavijua, pengine labda anavyo ambavyo vinamhusu Harmonize. Kwa hiyo yeye kuwa na kifua cha kiasi cha kwamba anathubutu kuongea yale aliyoyaongea, ana backup. Yaani hiyo naweza nikakuapia. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapiga naye story nyingi, wanaongea mambo mengi, wanashauriana vitu vingi. Haya, kama kuna siku ya siku alikuwa anamrekodi mwenzie ajui, au labda kama kuna mapicha walikuwa wanatumia na mavideo, labda machati manini, ma screenshot yanayo. Mwacheni tu ajifarague anavyotaka. Pengine anajua kabisa kwamba kamshika kwenye kende mwenzie. Yeah.
mpaka ikampelekea mtu wana blockiana nini.
Wameblokiana na nini, na ni kwa sababu pia Harmonize na yeye ndo kama hivyo alitoa ngoma kama tulivyosikia Mwijaku wa nini sijui nini na nini, kamweka fungu moja na kina H Baba ambao Mwijaku alikuwa ndo anapambana kwa ajili ya Harmonize, umeona, kuwadhibiti wale wakina H Baba wakina Baba Levo. Kwa hiyo huku na huku unaweza pia ukaangalia afu ukaona kama vile Harmonize pia na yeye pia mkosefu, lakini you never know kilichotokea nyuma ya pazia. Ila Mwijaku mwanaume.
Mwanaume kajitoa muhanga.
Mwanaume. Akajitoa muhanga tena haswa, ila anajiamini, anajua anachokifanya. Anajua.
Unahisi kosa lipo kwa nani, wa Harmonize au Mwijaku?
Ni ngumu kusema. Inawezekana pia labda kuna madai wanadaiana, kwa sababu tumeona pia kwa issue ya Nandy na Mwijaku, sio shida zake kukuchenchia kwamba leo alikuwa anakusupport kesho akuchenchie. Sio shida zake.
Kwa hiyo.